Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja na wakfu huu ambao wewe mwanafunzi ukihitaji kuomba kazi, endapo unahangaika sana kuomba kazi huko barani Ulaya, huko wapi, huko wapi, huko wapi, Tanzania na nchi jirani, lakini kila ukienda kuomba kazi wanakuambia tutakupigia simu, sijui vipi, tutakupa, tutakujulisha kwenye fax yako, sijui nini, lakini wapi? Umeona? Kwa hiyo hebu kaa siku moja, siku ya Jumatano au siku yoyote nzuri, andika talasimu hii vizuri kabisa, na hapa katikati kwenye kijumba kilichokuwa empty andika jina lako kwa kufarakanisha jina lako pamoja na la baba yako, na hapa chini hapa kwenye haya maneno ukitoka kwenye hii hapa dhwadi kuna fulani bin fulani. Hapa utaweka pia ili neno ulipaswa kuliweka hapa, ni pahala pa kuweka jina lako. Umeona bwana? Kwa hiyo utaweka wewe jina lako hapa, basi utakuwa umemaliza. Talasimu hii utaifusha kwa udi mzuri. Hapo utaibeba talasimu hii kama nzima kwa muda wa siku 15. Basi kwa hakika sehemu yoyote utakayoenda kuomba kazi hautokataliwa na Mwenyezi Mungu atakujalia kupata kazi. Lakini pia talasimu hii ina kazi ya kupandisha mtu cheo. Ina maana ukiwa nayo ukiitengeneza, basi hii ukiwa nayo utapanda cheo. Usisahau ni Babu Bidabida. Tunatoa masomo haya kwa watu waliokuwa ughaibuni. Kuna wengine hawana madawa ya Afrika, na ndio maana tunatoa dawa. Kama mwezi uliopita tulifululiza sana kutoa dawa za mitishamba. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tutafululiza sana kutoa matarasimu na tutafululiza sana kutoa mishumaa ili watu wafanikiwe. Elimu ni kubwa, elimu ni pana, kila mmoja na njia yake. Tunamshukuru Mungu kwa kumpata mwalimu bora ambaye mwenye elimu chache lakini mwenye kujua vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana tuna bezi kokote pale, ukitutupa sisi tupo. Kwa hiyo tujitahidi sana wanafunzi wangu, tusome hivi vitu tuviandike katika madaftari yetu ili kesho na kesho kutwa watoto wetu waweze kuja kurithi.